Sayyidina wa habibina Maulana Muhammadin المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika babu salati jamaa. Jana tulikuwa tukizungumzia ubora wa jamaa iliyo na wingi, yani al-afdaliyatu jamaati al-kathira, ubora wa jamaa iliyokuwa watu ni wengi zaidi. Ila katika utekelezaji tukaambiwa kwamba kuna hali fulani kwamba ile jamaa chache itakuwa ni aula kuswali kwenye jamaa chache kuliko kwenda kwenye jamaa nyingi. Kwa haraka haraka tukaambiwa na hali ya kwanza, ikiwa jamaa hiyo nyingi, ikiwa jamaa chache akitohudhuria yule mmoja katika hao, tataatalu bighiyabihi, itakuwa haipatikani ile jamaa au kuna maharibifu. Hiyo hali ya kwanza. Hali ya pili tukasema idha kana imamu jamaati alkathira, imamu mwenye jamaa nyingi ni nini? Fasiqan, ni mwenye ufisq. Na tukasema fisq kilugha ni khuruju an taati llah, na maulama pia nao wakasema alfisq ni ile khuruju linsan an hududi shar'i wa intihaki qawaninihi wa irtikabi almuharramat, ndio maana ya fisq. Ingawa wengine wakaelezea kwamba fisqi ni kama vile mtu kuwa anafanya maasi makubwa, ni irtikabu kabira, kufanya maasi makubwa, au israra la saghira, au kuendelea zaidi kwa kila leo kwa madhambi madogo madogo, walam taghallab ta'atuhu ma'siyatahu, na wala haishindi ile hali yake ya kitaa kushinda nini? Kuyashinda maasiya. Walam taghallab ta'atuhu maasihi, na wala haishindi ile taa yake kushinda, yani akionekana mtazamo wake bado anaonekana katika maasiya. Hiyo ndio nini? Ndio fisq. Lakini sio ule ufisqi ambao wa kukhtalifiana masala na mengineyo. Hali ya tatu kasema idha kana al-imamu li jamaati kathira sahib bid'ah, ikiwa yule imamu anaosaisha jamaa nyingi ni mtu wa bid'ah, bid'a ambayo ikaambiwa kwamba la yukaffaru biha, haikufurishi, yani haitoi katika mila. Ama ikiwa inatoa katika mila, hata kuacha hiyo jamaa chache haitakiwi, na hata ikitokea bora uswali peke yako kuliko kwenda kuswali na hao jamaa ambao ina imamu mubtadi', ambao tunajua bid'a inafahamika kwa namna nyingi sana, jana tukajaliwa kuieleza, lakini na maulama wanaieleza kwa ufasaha kwamba bid'a ya hapa tuifahamu ni ile ma ahdatha ala khilafi alhaq, ni ile jambo lilozushwa lakini liko kinyume na haki. Haki yenyewe ni vipi? Iko kinyume na sawa sawa almutalaqa. Hiyo nini? Almutalaqa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yenye kupokewa hiyo haki kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Iko khilafu na haki, ndio hiyo tunasema nini? Tunasema bid'a. So bid'a labda tunakhtalifiana, huyu atasoma dua baada ya swala, huyu asomi, au bid'a huyu bwana anasema tawasul, huyu asemi. Hiyo sio bid'a, hiyo ni ikhtilafu katika masala. Lakini bid'a ni ile kwamba ma ahdatha ala khilafi alhaq. Utasema kwamba alikuwa aombi Mtume swalla sallam dua baada ya swala kwa pamoja. Sasa ni khilafu. Zipo riwaya kwamba Mtume sallam alikiomba Mungu, zipo riwaya Mtume sallam alikisema, au tunarudi katika ile ulama wa usul fiqh, kama yeye hakufanya lakini kasema. Akasema nini? Akasema afdalu dua baada kulli dubri, akamuhusia kabisa kwamba la tad'anna dua dubra kulli salawatin, katika riwaya akamuhusia Muadh kwamba usiache kumuomba Mwenyezi Mungu kila baada ya nini, ya swala za faradhi, kwamba dua pale ni mustajab. Kama akufanya Mtume kasisitiza kwenye kauli zake. Kwa hiyo hizo sio zinakusudiwa bid'a. Bid'a ni ma ahdatha ala khilafi alhaqi, ni kitu kilichozushwa kiko kinyume na haki, kiko kinyume na sawa. Sawa yenyewe almutalaqa. Muona imetumika neno almutalaqi, maana yake inaweza ikawa qaulan, inaweza ikawa fi'lan, inaweza ikawa takriran, inaweza ikawa sifatan, inaweza ikawa ni hali. Kwa mutalaqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam katika nini? Namba moja, min ilmin, katika elimu. Yani maana yake yakazuka mambo katika elimu ambayo yako khilafu na vile ilivyokuwa imepokewa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au amalin, au kimatendo khilafi, au halin, au hali yoyote ambayo imeenda kinyume na sawa ya haki. Hiyo ndio inakusudiwa shib, ndio inakusudiwa ni nini? Ni bid'a. Sasa leo tukiendelea na akatolea mfano kwamba bid'a gani la yukafaru biha, karafidhi, kama watu ambao nini wale rawafidh katika itikadi mambo mengi, na pia ni watu ambao wanakataa ile taratibu ya nini ya masahaba, wanamkataa Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, kwa sababu haya ni masala ikhtilafia, wujhati nadhar. Maulama wakasema haya ya kufurisha, lakini ni bid'a kwa mtu anaotaalaki na hivyo kwamba hakubali kwamba Sayyidina Abubakar ndio wa kwanza, hakubali, huyu nasema ni mubtadi, lakini bid'a yake sio ya kumtoa katika mila. Na pia mujassim kama tulivyosema jana, inawezekana ikawa yeye ni amefahamu kutokana na aya thumma stawa ila sama thumma stawa ala al-arsh wa kana al-arsh istawa, akafahamu namna hiyo kwamba kukaa kwa maana kukaa, hakupata namna ya kutawil. Ndio maana akaambiwa hawa nini, haitoi katika mila, la yukafaru bihi, ni bid'a lakini la yukafaru bihima. Hivi ndio wanavyoelezwa na Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukiendelea hali ya nne, katika hali ambayo tumeambiwa jamaa chache ni bora kuliko kwenda nyingi. Idha kana limamu jamaati alkathira mukhalifan lilmadhhab, ikiwa ujamaa ile nyingi, ile jamaa nyingi ile unayokwenda mukhalifa lilmadhhab, yenye kwenda kinyume na madhhabu ambayo wewe upo. Madhhab tunazijua, kana Mungu akitupa taufiki tutakuja kuzieleza. Nafikiri katika kueleza an-Namatul Awsat kesho darasa zetu tutaeleza madhhab ni vipi na yepi na gani imebakia, kama kukumbushana na mibabu faida. Kwa hiyo tukaona kwamba katika moja ya haya maeneo ni ya mukhalifa lil madhhab, iko kinyume na madhhab. Akatoa mfano kwa sababu tunazungumza fiqh ya Imam Shafi'i hapa, madhhab ya Imam Shafi'i, akatoa mfano ka Hanafi, kama mfano wa nini wa Hanafi, jamaa ya imamu ambaye ni Hanafi nyingi kweli kweli, lakini Imam Shafi'i jamaa yake ni qalil. Sasa ikiwa mtu madhhabu Shafi'i kuswali kwenye madhhabu Shafi'i iliyokuwa kidogo, basi ni bora kuliko kwenda kuswali kwenye jamaa iliyokuwa kubwa, lakini ni madhhabu mengine ka Hanafi. Lakini inatakiwa isiwe kwa taasubi. Kuna watu, hizi ni irshadati za wanachuoni na namna wanavyojitahidi kuweka masala watu wafahamu. Lakini wengine wanafanya taasub, Na hapa mwenyewe shekhe akaweka taaliki akasema wal amalu, ili kauli tuliyosema hapa kwamba idha kana imamu jamaatu kathira mukhalifa lilmadhhab, ikiwa jamaa ile nyingi ina imamu ambaye kinyume na madhehebu ambao kwa wewe akasema wal amalu, na kutendewa kazi hii kauli ala khilafihi, ni kinyume chake, yani kwamba usifuate hivyo, usifuate kwamba ukaona kwamba niache jamaa nyingi kwa sababu imamu ni Hanafi au kwa sababu ni Hanbali au kwa sababu imamu ni Malik, nikaiacha jamaa nyingi nikaamua nitoke niende wapi? Niende kwa madhhabi yangu, nikaiacha jamaa kubwa kwa sababu ya ikhtilafu madhhab. Anatuambia la, wal amalu la, kutendea kazi haitakiwi hivyo. Lish lilmaslahati ama, kwa ajili ya kuangalia maslaha ama wa wahdatil muslimin, na kuangalia umoja wa nani? Wa Waislamu. Mbona wanachuoni walikuwa wenye insaf. Sasa sisi wapokeaji huku ndio tunakuwa na shida. Kumbe hapa sisi tunatakiwa tukhtalifiane, tupishane rai, lakini ule umoja tusiuvunje. Sasa yawaje leo sisi kwa ile ikhtilafu ambazo za kimasala ndio tumeshika bango, hatutakani, hatui kitu kimoja. Inatokea mahala mtu haswali kabisa, hakubali kuswali nyuma ya Shafi, na hii ndio aghlab. Shafi walikuwa watu mutawasit, watu wakati na kati, hawana tabu. Kinatokea mtu bwana anasema mimi hata lazima itakuwa lazima mimi ndio niwe imamu, ndio swala iwepo. Kwa imamu mwingine hakubali. Hii inaitwa ni taassub, haifai. Ambao hapa wenyewe ulama wakasema wal amalu ala khilafi, inatakiwa amali kufanya kinyume ya hivyo, yani tusiache jamaa nyingi kwa sababu ya kuangalia madhhab, kwa sababu sisi sote ni nini? Ni muqallidun, wenye kufuata, sio muqalladun. Wale muqallad wenyewe wenye kufuata mujtahidun, wale ndio watakuwa wasimfuate mzee aswali kivyake. Kwa sababu nini? Wao wameshafika daraja wanajua ku istinbat masala, lakini sisi muqallidun, wenye kufuata awama imam, aina waqa asar, popote mtu anapoingia amepatia ibada yake. Tukakatazwa kufanya namna hiyo, tusiwe na taasub. Kwa sababu ya nini? Limaslahati alama, kwa sababu ya maslaha ya jamii, wa wahdatil muslimin, na kuuchunga umoja wa Waislamu. Kwa hivi ndio inavyohitajika watu tufanyeje? Tuabudu katika namna sio ya kupishana, ya kufanya ikhtilaf. Tusiangalie hilo, tuchunge maslaha al-amma kama inavyojulikana. So, hali ya tano, ikiwa idha kana imamu jamaati al-kathira, ikiwa imamu yule jamaa nyingi, saria al-qiraa wal ma'mum batia, yule kwenye jamaa nyingi ni haraka sana, yani imamu wa jamaa nyingi anakwenda spidi, na huyu maamuma batii maskini, kwa kiasi ambacho kwamba hawezi kudiriki Fatiha kuisoma kamili, imamu kashafika mbali kwenye kurukuu huko, kwenye kuitidal. Huyu inabidi ufate ile jamaa chache, kwa wewe ni bora kuliko kwenda kwenye jamaa nyingi ambayo anasoma haraka haraka. Hali ya sita, idha kanat jamaatu qalila tusalli fi waqti alfadila, ikiwa ile jamaa chache ile inaswali wakati nini? Wakati fadila. Wakati fadila ni pale awwal dukhul alwaqt, ndio wakati fadila. Mfano kuna watu wanaswali saa 6:30 wanaswali ya dhuhuri, na kuna wengine wanakuja kuswali saa 7 kamili, lakini wanaoswali saa 6 wale wachache, wanaoswali saa 7 wengi. Basi ambao kuswali kwenye hiyo jamaa chache ni bora. Kwa sababu ya nini? Wakati alfadila. Hii ala sabili mithali, katika namna ya mfano inategemea watu. Kuna wengine mfano wameafikiana saa 7 kamili, wengine saa 7 dakika 40. Basi kila ikiwa katika wakati alfadila, ule wakati wa mapema uswali ndio bora zaidi, uswali hata kama jamaa ni chache. Kwa nini? Kwa wale kusema Mtume swalla sallam, mambo matatu hayatakiwi kucheleweshwa kabisa. Ikitokea tu watu hapo immediately wafanye. Kwanza ni swala, ya pili mtu akipata amfaae katika ndoa, mtu bachela wa kiume wa kike akapata amfaae, basi asicheleweshe. Na janaza, idha hadarat janaza, mtu akifa asicheleweshe. Kwa hiyo swala nayo inapoingia wakati tu ikiswaliwa pale ndio waktul fadhila. Kwa ikiwa jamaa chache inaswali ndani ya wakati fadhila, ni bora ya jamaa chache kuliko jamaa nyingi. Idha kana jamaatul qalila tusalli fi ardhi la shubhata fiha, itapokuwa sasa hali ya saba hiyo, itapokuwa ile jamaa chache Wanaswali katika ardhi ambayo haina shubha ndani yake, ni ardhi ambayo safi, haina mushkila, labda imepokonywa au imeporwa mtu au imedhulumiwa, basi ile jamaa chache ni bora kuliko na jamaa kubwa zaidi. Na ndio maana hata wengine wakawa wanafadhilisha katika moja ya muasirina, wanachuoni sasa wanafadhilisha pamoja kwamba na sunna kuswali katika makawanja haya, lakini utakuta mara nyingine zile shubuhati zilizokuwa katika makawanja yale, wana bora waswali msikitini, kwa sababu ule uwanja tunaoswali kuna moja ya masiku patenda kupigwa densi pale, kuna moja ya masiku kufanya jambo la haramu pale. Hasa na sehemu ikifanya jambo la haramu ile athari itabakia, kama vile sehemu ikifanya jambo la kheri athari inabakia. Ndio baadhi ya muasirina wakasema bwana, kuswali Idi kwa wakati wetu sasa hivi jinsi ilivyokuwa infitahat, ilivyokuwa mambo yamefunguka, bora uswali msikitini. Ndio ukaona akthar wanaofuata salafu salih au hawatabikishi basi hadi au wanafuata pia na ile mwenendo ulivyokuwa kwamba muktadha alhali kwa wakati wetu, kupata kiwanja ambayo la shubha fiha, hakuna yani shubha ni ngumu, kwa kuona bora sehemu isiyokuwa na shubha wapi? Msikitini, wakfu imetolewa wakfu lillahi, khalas, hakuna haja ya iftitashi kwamba maka mtu mwingine atakupariza na saa nyingine imejengewa na pesa sasa haramu. Hiyo si kazi yetu sisi kuchunguza kwenda, lakini pale panapoenda kuswaliwa tuna hakika na tunajua swa kwamba bwana, kuna siku hapa ilipigwa mdundiko hapa, kuna siku bwana hapa imeimbwa matusi hapa, kuna siku imetangazwa pombe imetangazwa hapa bwana, kuna siku tunajua. Lakini mtu akishatoka na hadithi yake bango hilo kalishika. Kuna kitu kinaitwa asiyasatu shar'iyya kwa watu ambao wanasoma mambo ya qawaidi za kisheria za kifiqh, kuna kitu cha siyasatu ash-shar'iyya, yani ile sheria umeletewa, alafu namna ya kuitumia ile sheria, siasa kuipekesha. Sio siasa hizi mnazosikia za mambo ya propaganda, ni siasa maana sasa ya susu ni ile kupangilia mambo na kuepekesha mambo, namna ya kuipekesha sheria. Mtu kazini mchana Ramadhani alafu ni rich man, wewe unamwambia alishe maskini 60, atakuwa anazini kila mara, lakini unamwambia afunge siku 60 aone cha moto, miezi miwili mfululizo hakuna kula, anakula jioni tu kidogo, ita make sense kwake yeye. Lakini mtu bilionea bwana, unamwambia eti wewe utoe bwana ualishe maskini 60 ndio kafara yako, wakati ana uwezo kulisha maskini milioni 60. Kwa hiyo kuna kitu la siasa tu ash-shari'iyya, sio mujarrad tu bwana sunna bwana tukaswali kwenye viwanja bwana, viwanja wenyewe viko wapi? Vinafanywa mambo chungu mzima. Ndio muasinoka wakafadhilisha kwamba kuswali sehemu msikitini kwa wakati wetu ni aula. Kwa sababu ya nini? Unatakiwa jamaa ipatikane katika mahali fi ardhi la shubhata fiha, hakuna shubha. Yani shubha ni jambo ambalo linatia shaka, ili haramu hii halali hivi, yani shubha haikuwa mutadih. Sasa watu kuhofia shubha wanatakiwa wasiswali. Je, kwenye dhuluma? Je, kwenye kughasbu? Je, kwenye sehemu inafanywa maasi? Kwa hiyo ni mimbabi aula zaidi. Na watu kawaambia kwamba lazima tuwe yatafakkaruni yatadabbarun, sio mujarrad kama tumeshikiwa akili, ukiambiwa huu unaingia tu, umepewa akili ufikiri utadabbari kwamba hichi kitu vipi. Ndio maana hata kwenye kulingania imetanguzwa nini? Hikma. Ad'u ala basirati ana wa man ittabi'ani, akaambiwa kwenye aya nyingine udu ila sabila rabbika bil hikmati, ikaanza nini? Bil hikmati, kisha ndio wal mauidhati hasana, kwamba ile hikma kuweka mambo sehemu yake, ukajua hili hapa kwa wakati huu hapana. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan, ni nani aliye mzuri zaidi wa neno wa kusema kitu kisichofaa, wa amila, kwamba hakuna mtu mzuri zaidi mwenye kutoa neno zuri atashindwa na mwingineo. Mwenye kutoa neno zuri yuko daraja ya juu, na pia mwenye kufanya jambo lina usulihi wakati ule. Wakati wetu jambo gani lina sulihi? Hii ni 1 2 3, wa amila salihan. Hivi ndio natakiwa twende na nusus. Unapotaka kutoa fatwa au kutoa masala, kwanza unatakiwa usiwe na nini? Na jazba, usiwe na taasub, na usiwe na nini? Na kitu katika moyo wako kwamba mtazamo fulani. Wewe zungumza amanatul ilmiya, kisha dhihirisha msemo wako. Kwa hiyo using'ang'anie kwamba lazima hivi hivi, wa muktadha hali haipelekei namna hiyo. Kwa hiyo ni hali ya saba kuswali katika Sehemu ambayo isiokuwa na shubha, hata kama jamaa elfu watu watakuzulia pale laki, lakini kuna jamaa yetu maskini sisi watu 100 tu tumeswali sehemu hakuna shubha, basi sisi ni bora kuswali sehemu hiyo kuliko wale wanaoswali sehemu kubwa ambayo ina shubha. Hapo tutakuwa tumefikia eneo la hali ambazo ni bora kuswali jamaa chache kuliko kuswali jamaa nyingi, na mazingira yenyewe yakawa ni hayo. Kwa kumalizia, kabla hujafika masala ya imamu na maamum, tuwaeleze na wanawake vipi wanaruhusiwa kuswali jamaa. Shuhudu nisa liljamaa, kuhudhuria wanawake jamaa. Tumalizie masala hayo kwa leo kwa dakika tatu. Anasema walinisa an yashhadna salah, wanawake nao wamepata ruksa ya kuhudhuria salati aljamaa. Yashhadna salata aljamaa, wanashuhudia swala ya jamaa fil masajid, katika misikiti. In, kwa sharti hiyo sasa, in aminatil fitna, ikiwa kumeaminika hakuna fitna. Fitna maana jambo ambayo linachochea kwenda kwenye ubaya, au fitna jambo ambalo linapelekea kuharibika kitu. Walam yukhsha adha, wala haikuhofiwa adha kwa hao nani au wanawake kuswali wapi? Kuswali msikitini, kuswali jamaa. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad fi musnadihi wa Abu Daudi fi sunanihi, kwamba Mtume sallallahu anasema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuilie wajakazi wa Mwenyezi Mungu misikiti ya Mwenyezi Mungu. Ima manake ni jamu ya ama, amatun, ama ni wale wanawake, ikichukuliwa mimbabi mughalaba, ama ni kwamba wale wajakazi wa wanawake, kwamba msiwazuilie. Na ukitaka kujua Mtume sasa alikuwa jawamil kalim, angeweza kusema kwamba msiwazuilie wanawake tu, akasema ama, kwa sababu ama ana sifa. Kama mwanamke atakuwa na sifa za ama, basi hakuna shaka, lakini kama atakuwa hana sifa za ama hawezi kuenda. Ndio fasaha ya Mtume, kwa sababu ama walikuwa ni watumwa wajakazi, hawana mazingira ya kuvutia wanapokuwa katika hali zao za kawaida. Kwa sababu msiwazuie ima Allah kwenda katika misikiti ya Mwenyezi Mungu wakaswali nini? Wakaswali jamaa. Alafu ikaja kufadhilisha wa illa, malama wakasema ghaira anna salata almar'a, isipokuwa swala ya mwanamke fi baitiha, kule nyumbani kwake ni afdal. Kule mwanamke kuswali nyumbani kwake afdalu. Kivipi bwana shekhe, ni afdal mwanamke kuswali nyumbani kwake? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi ya Imam Muslim na wengineo kwamba la yakhruj liyakhrujna tafilati, watoke hali ya kuwa wako ovyo ovyo, watoke hali ya kuwa ovyo ovyo. Kwa nini ya Rasulullah? Maana katoa rishadi kwamba hawa watoke ovyo ovyo, wasitoke katika hali ya kujipamba pamba. Kwa nini ya Rasulullah? Ayuma mraatin, ay mwanamke yote yule, asabati bukhuran, akawa amejitia manukato, fala tashhad ma'ana al-isha al-akhira, asishuhudilie asihudhurie pamoja nasi swala ya isha ya mwisho. Swala isha nini ya mwisho? Manake kwamba ikusudiwa ile swala ya isha, yani manake ndio akhira katika ile mchana wake, mwisho wake ni isha, kwamba asihudhurie. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi hali. Kwa hiyo maulama wakachukua hukumu na fatwa kwamba mwanamke anajuzu kwenda msikitini, lakini asende katika hali ya kujipamba pamba. Na wengineo kwa kuangalia wakati hali wakati wetu wakawazuia kabisa kutoka wanawake. Kwa sababu gani? Nadira sana kumkuta mwanamke wa kisasa asiwe mwenye kujipamba. Mara kuna si body spray kwanza, mara sijui kuna maji ya kufanyaje, mara sijui kuna matukato gani. Yani ni nadra sana kumkuta mwanamke apite hanukii. Ukikosa hayo wananuka madubasha yao ya nywele, si kitu gani wanaweka, na mwingine yana manukata. Almuradi kwamba baadhi ya wanawake wakasema kwamba Msikiti. Na kuna madhahabi, kuna baadhi ya akida za watu hata msikiti uswali wao wanawake pia hawahudhurii swala kutokana na wenyewe walivyofahamu baadhi ya nusus. Kwa hiyo mwanamke akiwa anaenda msikitini atoe katika mazingira sio ya kujipamba au ya kufitinisha. Akiwa anatoka hali hiyo ni dhambi na ni haramu, bora kuswali nyumbani kwake. Na ndio maana utaona kwamba misikiti yetu mingi inayoswaliwa nake utakuta adabu zake mbaya, sizo fitna nyingi zinazuka, matatizo mengi yanakuja kwa sababu yao wanawake mutabarijati, mara appointment zinakuwa huko msikitini mara kadha kadha. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo wanawake wanafaa kuhudhuria jamaa msikitini, lakini katika hali ya tafilati, wasiwe hali ya kujipamba. Allahu taala alam. Mpaka hapa tutasimama. Na kuna kauli wengine wanasema wanawake wakiswali hawafai waswali jamaa. Ipo kauli namna hiyo kwamba wanawake wakiswali wenyewe waswali peke peke yake. Yusalluna aljamaa, kwa nini wasiswali jamaa? Kwa sababu wakiwa peke yao wao, basi anasimama mmoja, hawi kama tunavyosema sisi kwa imamu akawa amekuja mbele kabisa, wanasema sawa kwa sawa, anatokeza kidogo, wanaswali jamaa. Wakitaka kuhudhuria msikitini hawakatazwi, kwa sababu jamaa ina ubora wake na fadhila, lakini jamaa zao wakiziswali huko manyumbani au sehemu zao maalum hasa hakuna mwanamume, ndio bora zaidi kuliko kuja kushiriki na wanaume. Allahu taala alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa machache tu miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu taala alam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif bina fi manzal innaka latif lam tazal uktub bina wal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.